Hali ilikuwaje wakati mpo kule Angola, lakini pia baada ya matokeo ya suluhu na mmefuzu robo finali, hali ya timu ikoje na nyinyi wachezaji pia?
Hali ilikuwa vizuri kuelekea katika ule mchezo na aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya ndo matokeo yake ambayo kile ambacho tumeenda kukifanya kule. Tuliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya aina yoyote ili kuhakikisha kwamba tunafuzu, na tunashukuru kwamba kile ambacho tumejiandaa nacho ndicho ambacho tumeenda kukipata.
Kapteni, mmebakisha mchezo mmoja nyumbani na endapo mtafanikiwa kushinda basi mnaongoza kundi. Kama wachezaji morali ikoje kwenu? Mnatamani kuongoza kundi ama kufanikiwa kufuzu kwenu tayari inatosha?
Kwanza lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja. Lakini target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi.
Zimbwe, neno moja kwa mashabiki ambao walimisi burudani uwanja wa nyumbani, ambapo mechi mbili mfululizo umecheza ugenini na sasa mpo nyumbani, unawaambia nini mashabiki?
Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo, katika mechi mbili tumepata alama 4 ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama 3 sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama 4 tukiwa sisi kama wachezaji tukiwa peke yetu, lakini sasa ni zamu ya mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanakuja kutusupport kama kawaida yao, kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 na tunaweza kuongoza kundi.
Ukisikiliza maoni ya mashabiki wengi wa Simba, wadau pamoja na viongozi, kuna namna wanaamini sana kwamba msimu huu kuna uwezekano wa Simba kufanya vizuri zaidi ya hatua robo fainali. Kama nahodha wa kikosi unafikiri kuna possibility ya nyie kuvuka hatua ya mbele zaidi ya robo fainali?
Ya, lengo la kwanza viongozi ambao walitupatia katika msimu huu ni hilo, ni kuhakikisha kwamba katika mashindano ya kimataifa tunafika mbali na si kuishia hatua ya robo finali. Nafikiri katika hii hatua imekuwa so surprise kwetu, ni hatua ambayo ni ya kawaida kwetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na kufikia yale malengo, kwa maana kwamba ya kuweza kuchukua kombe kabisa inshallah.
Kauli ya kocha Fadlu ni ipi?